Karibu Tuzo Online.
Simba na Yanga zinapokutana mara nyingi ni mechi kubwa ambayo husimamisha shughuli nyingi nchini Tanzania. Ni dabi ya Dar es Salaam ama dabi ya Kariakoo ambayo ni mechi ya kihistoria Tanzania. Mechi hii huzikutanisha klabu hizo kutoka eneo moja linalotenganishwa na mitaa yenye umbali wa mita chache tu, yaani Jangwani pamoja na Msimbazi. Kwa Tanzania, Simba na Yanga ni vilabu vyenye mashabiki wengi, lakini vina mamilioni ya mashabiki hata nje ya taifa hilo katika nchi za Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi na Sudan. Mashabiki wa timu hizi husafiri mpaka kilomita 1000 kwenye mabasi na magari binafsi kwenda kutazama mechi kwenye mji mwingine, na hili huwa ni jambo la kawaida siku zote. Ukweli uhasama mechi hii unaanzia Ikulu, bungeni, sokoni, magerezani, vituo vya daladala, wodi za wagonjwa mpaka vyumbani kwa mke na mume. Lakini tusisahau, uhasama kwenye soka ni sehemu ya utamu wa soka. Uhasama mkubwa unajengwa na mechi zenye hamasa kubwa ya ushabiki, yani dabi, ambazo mara nyingi huhusisha timu za kutoka eneo moja. Kwa Afrika ziko dabi nyingi maarufu za soka ambazo haziko tu kwa ajili ya burudani, bali kwa mashabiki. Mechi hizo ni zaidi ya soka, ni utamaduni na ni maisha. Ukiacha Kariakoo Derby ambayo ni kongwe na maarufu Afrika, hasa Afrika Mashariki. Zifuatazo ni dabi sita maarufu katika soka la Afrika. Ya sita ni kutoka Kenya, ni Nairobi Derby au Mashemeji Derby. Mechi kati ya AFC Leopards na Gor Mahia ni moja kati ya dabi matata katika soka la Afrika Mashariki. Kwa sasa dabi hii kidogo imepoteza mvuto kiasi kutokana na soka la Kenya kupitia misukosuko mingi ya rushwa, utawala na siasa. Pamoja na hayo, panapokuwa na mchezo unaozikutanisha timu hizi, hamasa yake katika mitaa ya Kirinyaga, Tom Mboya, Naivasha, Baringo, Bibi wa Shafi na kwingineko inaendelea kuwa kubwa. Gor Mahia maarufu kama Kogalo na AFC Leopards almaarufu kama Ingwe hukutana katika mechi mbalimbali ambazo huchezwa kwenye ligi kuu ya nchini Kenya. Dabi ya kwanza ilipigwa Mei 5 mwaka 1968. Awali mchezo huu ulitajwa kama dabi ya Nairobi, baadaye ikapata umaarufu kwa jina la dabi ya Mashemeji kutokana na uhusiano wa karibu kifamilia na kitabaka kati ya Ingwe iliyo na wafuasi wengi wa asili ya Abaluhya na Gor iliyo na idadi kubwa ya wafuasi kutoka koo ya Dholuo. Dabi ya tano ni kutoka Ghana. Hii ni Ghana Derby. Utamu wa soka la Afrika Magharibi unajengwa na mechi za dabi. Moja ya dabi kubwa Afrika Magharibi ni kati ya Hearts of Oak na Asante Kotoko. Ingawa kuna umbali wa kilomita karibu 248 kutoka Kumasi mpaka Accra zilipo klabu hizi, lakini ushindani wao unaleta aina tofauti ya hasama la soka Ghana na Afrika Magharibi. Asante Kotoko inayotokea Kumasi, eneo la Ashanti, wakitumia uwanja wa nyumbani wa Baba Yara Stadium, Amakom Kumasi, wanaonekana kuwanyanyasa Hearts of Oak kwa kutwaa mataji 24 ya ligi kuu ya Ghana, lakini katika michezo 26 iliyopita ya ligi ya nyumbani iliyowakutanisha watani hawa wa jadi, Hearts imefanikiwa kushinda 8 dhidi ya 7 ya Asante, huku zikienda sare mara 9. Dabi ya 4 ni kutoka Morocco. Hii ni Casablanca Derby. Ni dabi kati ya Wydad Casablanca na Raja Casablanca kutoka katika mji wa Casablanca ambao wanapokutana katika dimba maarufu la dabi hiyo la Stade Mohammed V. Ni mechi ya aina yake na yenye hadhi ya kimataifa kama ilivyo kwa Simba na Yanga nchini Tanzania. Mashabiki wengi wa Morocco wanaushabiki na klabu hizi mbili. Mchezo wa kwanza kabisa kukutanisha timu hizi ulipigwa mwaka 1956 na tangu wakati huo Raja amekuwa mwiba zaidi kwa Wydad akishinda michezo 39 wakati Wydad amefanikiwa kushinda michezo 32. Dabi ya tatu ni kutoka Tunisia. Hii ni Tunis Derby. Debi hii ni kati ya timu maarufu nchini Tunisia, Club Africain inayoonekana ni timu ya watu wa kipato cha chini na Esperance de Tunis inayotajwa kushabikiwa na vibopa.
Hizi ni timu mahasimu wakubwa nchini humo ambazo zinalinganishwa na dabi ya Milan kati ya AC Milan na Inter Milan kwa sababu ya kutumia uwanja wa nyumbani mmoja. Mahasimu hawa wanatumia uwanja wa The Stade Olympique de Rades ambao huu upo Tunis kwa ajili ya mechi zao za nyumbani. Dabi ya pili ni kutoka Afrika Kusini, nayo si nyingine bali ni Soweto Derby. Soweto Derby ni ya Afrika Kusini, inatajwa kuwa kama moja ya dabi maarufu barani Afrika, ikizihusisha klabu maarufu kutoka mji wa Soweto, Kaizer Chiefs pamoja na Orlando Pirates. Ikiwa na makazi Soweto, Johannesburg, Kaizer Chiefs iliasisiwa na mchezaji wa zamani wa Orlando Pirates, Kaizer Motaung, baada ya kutofautiana na viongozi wa juu wa Orlando, kukiwa na uhusiano wa hatua yake ya kwenda kucheza soka Marekani kwenye timu ya Atlanta Chiefs. Mechi ya kwanza ya dabi hii ilipigwa Januari 24 mwaka 1970 na uhasama ulichagiza zaidi baada ya mechi hii kuisha kwa vurugu. Dabi namba 1 ni kutoka Misri, nayo ni Cairo Derby. Pengine hii ndiyo dabi maarufu zaidi Afrika, ikizihusisha klabu kongwe na kubwa Afrika, Al Ahly na Zamalek. Vilabu vyote hivi vimetajwa na Shirikisho la Soka Afrika kama miongoni mwa vilabu bora vya karne ya 20. Uhasama wa kisoka uliopo baina ya timu hizi mbili ni mkubwa kiasi cha kujenga mpaka hofu ya kawaida kwa mchezaji kuhama kutoka timu hii moja kwenda timu nyingine kati ya hizi ni ngumu. Inaelezwa pia hii ndiyo dabi inayotazamwa zaidi miongoni mwa dabi za Afrika. Inaweza ikawa kitu cha kufikirika Simba na Yanga kutazamwa nje ya Afrika, achilia mbali Afrika Mashariki. Mechi kati ya Al Ahly na Zamalek ni maarufu na inatazamwa pia katika nchi za Mashariki ya Kati. Ni mechi ghali kuiandaa na kuitazama, inahusisha timu ghali na wachezaji ghali Afrika. Katika michezo yote waliokutana, Al Ahly imeonekana kufanya vyema ikishinda mara 105, Zamalek ikishinda mara 58 na kwenda sare mara 79. Unaweza kutuambia kwenye comment section hapo chini unadhani Simba na Yanga inaweza kuwa namba ngapi kwenye dabi kubwa barani Afrika? Tuambie kwenye comment section hapo chini. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuwa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa.